Serikali imetoa hofu kuhusiana na usalama wa mipaka ikisisitiza kuwa mipaka ya taifa itaendelea kubaki imara na yenye usalama, ikieleza kwamba yeyote ambaye ataingia au kutoka nchini atalazimika kufuata taratibu za kisheria. Akizungumza mjini Hola katika kaunti ya Tana River, katibu mkuu wa idara ya uhamiaji na huduma za uraia Belio Kipsang amesema kuwa mifumo ya ukaguzi wa hati za kusafiria unaendelea kuboreshwa ili kuhakikisha kwamba ni watu waliothibitishwa kisheria tu ndio ambao wanaruhusiwa kuingia au kutoka nchini. Hatua hiyo ikilenga kulinda usalama wa raia na kudumisha udhibiti wa mipaka ya taifa.
One thing I want to say is that for Kenya, for anybody who comes through our designated border entry and exit points, we have systems that will make sure that you only enter if you are legally supposed to enter. And we shall continue to reinforce our systems. We shall continue to ensure that we improve on our systems and to ensure that only those who are authorized and they have the necessary documentation to enter into this country do so, and ensure that any legal entrants are capped at that particular point. I would want to thank our teams in immigration. Our systems have been very robust and we've been able to control entry and exit into the